Anadili, anajipeleka, anataka kuchukua, na sio mimi tu nakwambia kwamba mimi nimemind mpaka nimesikia wengine na maana nikaona.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu, karibu tena kwa mara nyingine. Tunaendelea bado kuitazama issue ya The African Princess Nandy pamoja na dada yetu Gift Stanford Gigy Money. Hii issue imezidi kuwa nzito kwa kadri siku ambavyo zinazidi kusogea. Gigy ameendelea kuzungumza vile ambavyo amekuwa anavyo moyoni mwake. Jana pia tena Gigy amefanya interview katika kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM pale, alikuwa na Dida na Idris Kitaa. Alizungumza vitu vizito sana mpaka anataka kama vile kutoa machozi kutokana na kile ambacho alikuwa akizungumza kwa hisia. Lakini kuna baadhi ya watu katika mitandao wamekuja kutupatia habari, wanasema eti kwamba Gigy katumwa. Umeona? Gigy anatumiwa, Gigy ametumwa kwa ajili ya kumshusha Nandy ili apandishwe mtu mwingine. Na inavyosemekana ni kwamba Gigy ametumwa ili apandishwe Zuchu. Ni vitu ambavyo unajua vinafikirika, yani ni jambo ambalo nakuchukua muda kulifikiria kwamba eti Gigy akamzungumzia vibaya Nandy ili kumpandisha Zuchu. Tumeona mapokezi ya Zuchu yamekuwa makubwa ya aina yake. Sidhani kama kuna kitu kama hichi kinaweza kikufanyika, lakini tumeona baadhi ya peji huko Instagram zimekuwa zikiandika vitu kama hivyo. Nikasema okay, kwa nini nisije hapa tujadili kwa pamoja, tuangalie kile ambacho kinaendelea kuzungumzika huko katika mitandao pia na hawa watu ambao wanasema wametumwa ili kumpandisha Zuchu kumshusha Nandy. Wewe unipe maoni yako, unaliona hili limekaaje? Kwa sababu watu wanasema ni chuki tu, Gigy amekuwa akimchukia Nandy, kwa msemo wake amekuwa akisema hampendi, yani hampendi hata kidogo. Lakini je, hili la kutumwa liko vipi jamani? Jana Gigy alienda kwenye kipindi cha Mashamsham kufanya interview pale Wasafi FM, akapiga story nyingi tu, akazungumzia namna ambavyo anachukizwa na tabia ya Nandy na akatufahamisha kumbe mastaa wengi wa kike hawampendi Nandy. Kwa mujibu wa Gigy anavyosema, wengi wanamchukulia hivyo kutokana na vile ambavyo Nandy amekuwa si mtu mzuri. Akasema kwamba nafasi aliyopo Nandy ni nafasi ambapo alikuwa anatakiwa awepo Ruby. Anasema Nandy amewahi kuiba dili la Lulu Diva, Nandy amewahi kuiba dili la Maua Sama, Nandy amewahi sijui kuiba dili la Lina. Nandy kwa mujibu wa Gigy anasema ina Nandy si walikuwa marafiki sana. Nandy aliwahi kumwambia yani nitafanya juu chini mpaka nimzidi Vanessa. Gigy anavyoeleza vile kwamba Nandy aliwahi kumwambia yani mpaka nitamzidi Vanessa. Kwa hiyo Nandy alikuwa anatamani kuwa topu ya mastaa wa kike wote Bongo, umeona? Na ndicho ambacho sasa hivi kinaonekana ni kweli Nandy amekuwa mkubwa kuzidi watu wengine, sababu tayari Vanessa ameshaacha muziki. Hatuwezi kumkompea Komando Jide na hawa watoto wadogo. Komando Jide ana nafasi yake na heshima yake. Tunazungumzia kwa hawa rika la Nandy, watu ambao wamekuja miaka ya hivi karibuni, umeona? Kwa hiyo Nandy akanamwambia Gigy kwamba anataka kumshusha Vanessa, lakini anasema kwamba Nandy anaroga. Kwa mujibu wa Gigy anasema Nandy anaroga, na anasema kama ataniroga na mimi aniroge tu, lakini mimi sirogeki. Amejifanya eti anaenda kusali sijui wapi huko sijui kwa Mamposa, lakini hana ambacho anasali. Amekuwa ni mtu ambaye ni mchawi, ni mwanga, anaroga wenzie ili wenzie wasifanikiwe. Na anachoeleza ni kwamba madili ya wenzie mengi Nandy amekuwa akiyazuia. Swali linakuja, huyu Nandy anajuaje madili ya wenzie? Yaani Gigy anadili, Maua Sama anadili, Lina anadili, Lulu Diva anadili, Ruby anadili, alafu Nandy anaenda kuzuia madili yote yanakuja kwake, kwa mujibu wa Gigy ambavyo anaeleza. Lakini watu wamekuwa wakijaribu kulikataa hilo, wanasema hapana bwana, kama una chuki na mtu jaribu tu kuielezea chuki yako kwa namna tofauti, lakini not kuelezea kwamba amekuwa akiiba madili yenu. Anasema kwamba yeye ndiye alimpatanisha Nandy na Billnass walivyokuwa kule Bukoba. Billnass alikuwa akimkataa Nandy, umeona, yeye ndo akampatanisha, wakapatana mpaka leo, it's okay. Watu wakasema haya, wacha tuone inakuwaje. Lakini mbali na hapo akaja akasema kwamba Nandy amekuwa ni mtu ambaye hapendi wenzie wafanikiwe. Akishaona una mafanikio fulani unataka kuyapata, anaenda kukuzuia usipate yale mafanikio, kama ambavyo alimuibia mzungu wake Gigy. Lakini watu mbalimbali wamekuwa wakijadili jambo hili kwa utofauti. Tunasubiri tupate upande wa Nandy, lakini mpaka sasa hivi Nandy hajaweza kujibu. Na akasema kwamba eti Nandy amekuwa akiona mtu anafanikiwa hawezi. Sasa kwa Zuchu atagonga mwamba, kwa sababu Zuchu anatoka sehemu ya watu ambao wanajua fitna vizuri. Watu wakasema kwa nini unamuhusisha Zuchu? Na wengi wanajaribu kuhoji interview zake zote amekuwa akizifanya pale Wasafi. Kuna siri gani kati ya Wasafi na Gigy kinachoendelea? Mimi siamini katika hilo, kwa sababu kile ni chombo cha habari na mtu anapokuwa na jambo katika chombo cha habari mtu anaenda kuhojiwa. So mimi sioni tofauti ya Gigy kwenda kufanya interview zake zote Wasafi, lakini tunachoangalia anatamka kitu gani, umeona? Lakini watu mbalimbali wameliingilia hili jambo. Kwa dada mmoja anaitwa Redina, huyu ni tuseme amekuwa star Ustaa wake sijui uliishaje, lakini pia ni dada yake na Najma Data, ni yule mwanamke wa Baraka the Prince. Ledna alijaribu kufikisha kile ambacho yeye anakijua. Alimposti Nandy na kusema kwamba, akaambia tatizo umeimba na Harmonize mama, ndio beef kubwa na kosa ulilolifanya, ndio maana unaandamwa. Mimi najua kila kitu na zikinipanda na mwaga majanga, hadi anayemtuma huyo Gigi kumchafua Nandy namjua. Sema nini, keep it low, hivyo hivyo, wala usimjibu, atajiona hivyo hivyo mwenyewe, don't argue with. Afa akasema usijibizane na watu wasiojielewa, na wewe ni mwanamuziki utaimba na yoyote unayemtaka, wasituletee mambo ya kibaguzi. Akaweka neno fulani lingine pale zito. Akaja akamposti Gigi akasema angalia huyu, kuna maneno fulani makali aliyatumia, anabobwaja tu, ndio kafanikiwa kwenye huo huo mziki uliokushinda wewe, yeye kauweza, endelea kulilia media. Hivi mbona unaojiwa na media moja? Akacheka afa akasema nacheka kama mazuri, lo Bongo kuna mambo kuwa uyaone. Nasema hivi hashuki mtu hapa, endelea kutumwa kama jini. Nandy mama, Nandy, how many times I have called you Nandy? Yani akimaanisha mara ngapi nimekuita Nandy, naomba usimjibu, kaa hivyo hivyo kimya, nguvu zako na jitihada zako tunajitambua, just say nothing, useme chochote kile. Akawa anajaribu kuambia kwamba Nandy aseme kitu chochote kile. So watu wakawa wanajiuliza kwamba hii kitu inaendeleaje, kwa sababu ili bifu linazidi kuwa zito. Yani Gigi ameendelea kuzungumza hivyo katika vyombo vya habari kila ambacho anapoenda kuzungumza. Akaja akaposti tena yule dada, ndo akawa ameandika vile kwamba Nandy asiseme kitu. Gigi akaenda kumjibu yule dada, nimeona sehemu umeandika nimetumwa, sijatumwa na mtu na wala situmwagi. Wewe unatafuta kukiki na huyu Nandy, twende sawa. Wewe shangingi wa zamani, mimi mpya, na wala sikuogopi. Huna utakaloongea jipya, ila mimi nitakusurprise. Yani kama unataka kukiki nitakupa kiki, maana mimi ndio niliyechukua fomu ya Insta, kwamba Gigi amechukua fomu ya kukiki Insta. Kwa kama kuna mtu anataka kuona kwamba anaweza labda akajikuta yeye nani sijui anataka kukiki, yaani Gigi mwenyewe ana kiki vizuri tu. Kwa hiyo Gigi akaamua kumjibu Bishosti kwamba kama yeye anahitaji kukiki, Gigi atamkikisha, kwa sababu Gigi amechukua fomu ya kukiki Insta. Watu wakasema he, mambo mazito tena haya. Kwa hiyo inakuwaje? Lakini kila mmoja amekuwa akijaribu kutoa mawazo yake. Watu ndio wanasema hivyo kwamba Gigi ametumwa, lakini kwa mujibu wake anasema hajatumwa na mtu. Amesema nimeona sehemu mmeandika nimetumwa, sijatumwa na mtu na wala waga situmwagi. Nyinyi kama mnataka kumpandisha Nandy, mimi simshushi, bali nampa fakti. Kila anachokizungumza Gigi anasema ndio ukweli anaofahamu yeye. Nandy ana roho mbaya, Nandy anabania madili ya wenzie, Nandy sijui anataka kuwashusha wenzie. Lakini baadhi ya watu wamekuwa wakijaribu kuzungumza. Nimeona pia pointi ya Mwijaku. Mwijaku amezungumza akasema, unajua mpaka dili linamfika msanii ni namna ambavyo unaamua kujibrandi mwenyewe. Nandy ameamua kujibrandi hivyo, Gigi ameamua kujibrandi vile alivyo. Anasema kwamba mtu ambaye ana brandi yake anahitaji kuja kuwekeza kwako, ana biashara, kwanza anaangalia wewe ni mtu wa aina gani. Ni kweli ni msanii, una nguvu ya ushawishi, unaweza ukakaa ukawashawishi watu kwenda kutumia bidhaa yake, unaweza ukakaa na watu mkazungumza kwa lugha gani ili waweze kukuelewa. Unaelewana na watu katika mitandao, unaandika vitu gani, una ukoje. Kwa hiyo watu wakanajaribu kusema kwa ile pointi ya Mwijaku kwamba kadri ambavyo Gigi anavyoendelea kumtukana Nandy na kuzungumza haya mambo katika media na mitandao, anaendelea kuharibu brand yake, kwa sababu itakuwa ni ngumu ye dili kumfikia. Wataona tunapeleka kwa mtu mropokaji, yule mtu ambaye anachafua wenzie, kwa hiyo brand yetu itachafuka pia. Kwa hiyo kwa kinachoonekana, kwa mujibu wa watu ambao wanajua masuala ya watu ambavyo namna huwa wanawekeza kwa mtu, kwa hiyo watu wanamshauri Gigi akae kimya. Kama ni kweli Nandy alimkosea, basi watafutane, wayazungumze, wayamalize. Lakini hivi ambavyo anaendelea kumwataka, kumtukana, ana roho mbaya, mchawi, anaroga, amemroga Ruby, nafasi aliyopo Nandy alikuwa anatakiwa awepo Ruby. Anasema watu wanakaa kimya tu, lakini sio kwamba wanafurahia, watu wanakaa kimya, huyu ni mwanga, anaroga, anamroga mwenzie, sijui anafanya nini, vitu kama hivyo. Amezungumza mambo mengi sana. Kwa hiyo inavyoonekana Gigi labda amewahi kurogwa na Nandy, hatuwezi kujua, lakini kwa anachokizungumza anasema hawezi kuniroga mimi, ila ameroga watu. Kwa hiyo Gigi amekuja kuwasemea watu ambao wamerogwa na Nandy. Mambo ni mazito kweli kweli. Wacha tuendelee kuona nini kitatokea. Kubwa zaidi ni wetu kuweza kuendelea kukaa na YouTube channel yetu ili uzidi kufahamu mengi. Je, ni kweli Gigi ametumwa? Amesema atakuja kuzungumza kwa upana zaidi kwa sababu anachojua yeye hajatumwa. Lakini vipi issue ya Gigi kumfedhehesha Nandy ili kumpandisha Zuchu? Watu wana maneno. Haya bwana, wacha tuone itakuwaje. Mimi naitwa Fatma, asante kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea, utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakupatia taarifa zetu. Nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ni mashamsham Shamira kamkabili kimwana kamkam 12 alfajiri, akashambesha nyota, cheo chake kikubwa cha mapenzi, kamjaza kamchuta, kamshika pabaya, mnatahadharishwa simu za usiku punguza, mtahadharisha penzi lao watapunguza. Amegusa akumbukia tena kwa jina.
Hapo tunauza sauti tu.